Matumizi ya dawa bandia yamekuwa yakisababisha madhara kwa binadamu kutokana na bidhaa hizo kuingizwa sokoni bila kufuata utaratibu na sheria. Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA imeendesha mafunzo kwa wakaguzi wa dawa katika mkoa wa Pwani ili kuwawezesha mbinu za kubaini vifaa tiba na dawa ambazo zimekuwa zikiingia sokoni bila ubora, kama anavyofafanua mganga mkuu wa mkoa wa Pwani, Guninini Kamba.
Wakaguzi ambao wanasomea wanapata haya mafunzo sasa hivi ya namna watakavyoenda kutekeleza wajibu wao. Moja ya kazi watakaokuwa wanafanya ni pia katika kupitia katika viwanda hivyo hivyo vinavyojengwa wakishirikiana na wakaguzi kutoka TMDA makao makuu katika kwenda kukagua na kuhakikisha ubora wa vile vitu, dawa zitakazokuwa zikitoka pale, na hata vile vya vifaa tiba, kuangalia vifaa tiba vije vitakavyotoka vitakuwa na ubora wa kiasi gani. Kumbuka swala la vifaa tiba kwa TMDA ni jipya kabisa, kwa sababu zamani ilikuwa inajulikana kama Tanzania Food and Drug Authority. Walizoea kukagua vipodozi pamoja na chakula kama mnakumbuka hapo awali. Sasa hivi imeingizwa kitu kipya kinaitwa vifaa tiba, ambayo nafikiri kwa kiasi kikubwa vilikuwa vikishughulikiwa upande wa TBS. Sasa hivi iko upande huu, sababu vifaa tiba na madawa ni vyote vinahusu afya ya binadamu.
Kwa upande wake, meneja wa kanda mashariki wa TMDA Adonis Bitegeko pamoja na mratibu wa kanda za TMDA Dr. Henry Sunday wamesema mafunzo haya yatawawezesha wakaguzi kubaini dawa ambazo ziko sokoni na kutoa elimu ya matumizi sahihi ya dawa hizo.
Unapokagua dawa duni utaweza kuibaini vipi? Vipi bani viashiria au dawa bandia vipi ni viashiria? Kwa hiyo ni eneo ambalo tunajaribu kuwawezesha zaidi wakaguzi, lakini pia kama ukiangalia tuna wakaguzi wengi wapya katika halmashauri. Kwa hiyo ni muhimu sasa tukatumia fursa hii pia kuwawezesha waelewe ile misingi ya ukaguzi na zile tukapa zile stadi za ukaguzi. Lakini pia kuna eneo la viwanda, ni eneo ambalo pia linahitaji sana utaalamu zaidi. Kwa hiyo tunajaribu pia kujaribu kuwapa ule utaalamu wa msingi katika wao kutambua kwamba je, kama kwenye kiwanda mambo gani ya kuzingatia? Je, wakija wawezeshaji namna gani tunaweza tukawapa mwongozo mzuri wa wao kuanzisha viwanda vya dawa au vifaa tiba.
Eneo hili la kudhibiti dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi ili tuweze kulisimamia vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana imepunguza majukumu, imehamisha baadhi ya majukumu kuyapeleka katika taasisi nyingine, na sisi tumebaki na majukumu yale ambayo tunahitaji sasa kuyasimamia vizuri zaidi ili tuweze kuleta ufanisi katika usimamizi wa dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo yamekuja muda mwafaka kutokana na mabadiliko ya sheria ya TMDA katika utekelezaji wa majukumu yao.
Kwa hiyo kwa mafunzo haya kwa kweli tutaenda kufanya kazi vizuri na kuweza kusimamia sehemu zetu za kazi, hasa sehemu za dawa. Kuna viwanda, kuna maduka ya dawa na wadau wengi kwa kweli kuna vitu wanafanya kwa sababu hawavielewi. Kwa nafikiri kwa sisi kwa kuvielewa tutaenda kusaidia katika sehemu zetu za kazi. Kwa wadau tutawaelimisha, tutawashauri, mwisho wa siku tupate dawa na vifaa tiba ambavyo ni bora na salama kwa wananchi wetu.
Watu tunaoenda kuwakagua ambao ni wanaoendesha maduka ya dawa, wakati mwingine unakuta uelewa unakuwa sio wa kutosha, hasa kwa upande wa sheria, kwa upande wa matumizi ya dawa wanapokuwa wanatoa hizo dawa. Kwa hiyo changamoto kama hizo, tunafikiria mafunzo haya yatatusaidia tuendelee kuwaelimisha kuhusu faida za wananchi kupata dawa ambazo ni bora.
Vilevile kuwajengea uwezo, hasa tuna wakaguzi wapya katika halmashauri ambao ni waajiriwa wapya ambao watafanya hizi kazi. Kwa hiyo kupata knowledge au elimu ya jinsi ya kufanya ukaguzi, basi itawasaidia sana katika kuboresha kazi zao, kuzitenda kwa haki kwa wananchi.
Katika kutekeleza dhana ya uchumi wa viwanda, mkoa wa Pwani tayari umeanza ujenzi wa viwanda 6 vya dawa. Levina Kateule, TBC Pwani.